Sasa miongoni mwa wema, wema gani? Hufai kuwatilia ubani kuombea dua kama nao wamekufa, na kama wako hai hufai kutangamana nao ukawaheshimu. Ndugu zangu, zama hizi tuna kila aina ya sababu ya kufanya juhudi katika dini. Wajahidu fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum, tuteteeni dini ya Mwenyezi Mungu, tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali na nafsi zetu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao jahadu fina, wanapambana katika sisi, kwetu sisi, kwa ajili ya kusimamisha dini ya Allah, lanahdiyannahum subulana, hawa lazima tutawaongoza katika njia zetu. Na hasa tufanye juhudi kwa zama hizi ambazo zimejaa matatizo, zama za mihaddarati, watumia madawa ya kulevya vijana wetu, zama za khumur, zama za kunywa pombe hadharani na hata kutangazwa, zama za zunat, uzinifu, ambavyo vyote hivi ni min ashrati saa, katika dalili za Kiyama. Nabii Muhammad anasema inna min ashrati saa an tushraba alkhamr, hakika katika dalili za Kiyama ni kunywa pombe. Leo zama hizi ni zama ambazo vijana wa Kiislamu walevi, fayala alari wayala shanari wayala alfadhiha, hata watoto wa mashehe leo walevi. Zama si salama. Yani shekhe anayefundisha maadili nyumbani ana watoto walevi, wavuta bangi. Kama hatutofanya juhudi, basi tutapoteza kizazi kitakatifu cha Mtume Muhammad. Zama za zinaa kuwa ni fashion. Vijana leo hawataki kuoa, ndio maana nikampongeza bwana harusi. Hawa vijana wa leo wanabakana tu, hawa wana wanabakana. Binti akiona kabakwa kachoka, anakwenda mahakamani kushtaki kesi kwamba amebakwa, na mahakama za kitovuti nazo wanampa ushindi ule binti kwamba kweli wewe umembaka. Anabakwa kakaa miezi 6 na mwanaume. Na wazazi nao wameharibia maisha ya vijana wao. Tena mtoto wa shekhe, pengine mtoto anaitwa Ashura, kachukua jina zuri la ile funga ya Ashura, sio? Hakuna Tasuana. Sasa Ashura mtoto wa shekhe anakuja leo kuchukuliwa na John bure tu, au hata si kwa shekhe, labda mzazi Muislamu. Hizi zama za kufanya juhudi sana, na ni zama za kujadidi afkar, turekebishe fikra zetu. Zama za kuabudiwa pesa. Leo anakuja kwako kugonga hodi kijana mtanashati, labda imamu wa masjidi au mudiri wa madrasa fulani au mwalimu wa madrasa, anaingia mahala anagonga hodi kwa afisa fulani, labda wa jeshi au mkurugenzi fulani, ana binti yake, binti mwenye hana wasiwasi, pengine anaulizwa kwanza, moja linalojadiliwa pale, ana kazi gani? Ambia Ana huyu kazi yake mwenyewe maalimu anajifakharisha, mimi maalimu wa madrasati Nuri bwana, na nafasi yangu pale mimi ni mudiri wa madrasati Nur. Mwambia madrasa huyu, hivi mwalimu wa madrasa atampa nini binti yetu? Huyu kapotea njia labda. Embu mwalimu anaambiwa ngoja mjomba wake aje. Mwisho wa siku kauli inayokuja kutoka kwa dharau, ile posa yake inarudishwa kama ilivyokuja. Hii ni dharau, na haya tumeshuhudia. Sio posa bwana, tunasikitika labda posa inarudishwa kwenye bahasha, na anaambiwa yule aliyeleta posa, nenda akamwambia bwana, hapa nafasi imejaa.
Baada ya kuwafufua,
Matokeo yake anatoka John.
Walichokitanguliza mbele ya Allah.
Sasa akija John, pengine kasoma na yule binti university huko chuoni, kuna balaa sana vyuoni. Sio sizungumzi vyuo vyetu hivi, hivyo vyuo vya kisekula vina balaa. Leo tunaona mabinti zetu wako vyuoni, wako vizuri salama, hatuwakagui, lakini huko wanaishi vimada kwenye mahostel. Unaona binti yupo atarudi bwana, bado likizo yuko chuo. Kitu. Lakini ninachotaka kusema, amekataliwa maalimu wa madrasa, anakuja mtu anayeitwa John, pengine yeye kazi yake ni injinia, sijui tunaelewana vizuri, au pengine mkurugenzi. John kampenda binti yako Ashura, kanyimwa mwalimu wa madrasa Nur, kanyimwa kwa sababu tu hana uwezo, atampa nini yule binti? Yule John anaanza naye kimada, na matokeo yake anampa ujamzito, wanaishi bure bila gharama, kwa sababu John anacho cha kutunza familia, baba mkwe, mama mkwe, wa ahlu majara, wakabadilisha mboga pale nyumbani, na end of the day naambia waozesheni tu bwana, kila mmoja aishi na dini yake. Zama za uzinifu, na hilo ni jambo la kawaida, hilo ni jambo la kawaida. Tunaona leo mashehe miasasati inayofanya juhudi kuozesha mamia ya vijana ambao hawana uwezo wa kuona hata wazee. Tunaona hatuoni? Tuombee Mungu sana, hawa wananusuru zinaa inayoendelea kutapakanyika ulimwenguni. Tuondokeni katika ulimwengu huu hali ya kuwa tumeacha athari. Mwenyezi Mungu insha Allahu wa Taala atutakabalia amali zetu, atuongozee familia zetu, aendelee kutufungulia milango ya kheri, baraka na riziki. Kwa haya niseme tu leo nitavunja protocol kwa sababu siku zote yule anayeitwa mgeni rasmi kama mlivyoniita mimi huwa akisema aseme mwingine, lakini nitamkaribisha mimi mwenyewe ndo nitamkaribisha. Atasema kwa dakika zisizopungua 3 tu. Kigogo cha Songolo Sheikh Umar nitamkaribisha aseme, nisamehe Sheikh Jebi bwana. Dakika 3 Sheikh Kimanja nisamehe bwana. Nitamkaribisha huyu, si kijana wako huyu. Anakupenda kila unapokuwa lazima aje. Hata hapa kakufuata wewe. Anaweka kofia yake vizuri, anajiandaa kumwaga vitu. Kwa hiyo baada ya kigogo cha Songolo tutamaliza na mshairi wetu Farazdaki wa Chemba au El Mutanabbi.
Ndugu yetu Sheikh Sadiki Mgogo, anzili nasa manazilahum, hiyo ndo fani yake. Sasa tuiache ipambe shughuli, akimaliza tumemaliza, tuendelea mengine yaliyopo. Maulana Sheikh Debe, Sheikh Omar Wasongoro, sasa nakukaribisha rasmi, usimame uzungumze na watu, tafadhali mashkura. Dakika zako 3, dakika ngapi?